Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Bwana apewe sifa sana. Chukua Biblia yako na kalamu yako. Somo letu linaitwa Vita vya Lango la Mzaliwa wa Kwanza Kimadhabahu, na leo tunakwenda kuangalia upako utendao kazi sehemu ya pili. Yohana sura ya 21 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 14. Biblia inasema, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, wana wa Zebedayo, na wengine wawili wanafunzi wake walikuwepo pamoja. Simoni Petro akawaambia, naenda kuvua samaki. Na hao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakumjua kuwa ni Yesu. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, alijifunga vazi lake akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata ziraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Na waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akavuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna ile, jarife alikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate, akawapa na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Tuombe. Mungu uliye mwema, wewe ulisema tukutafute utaonekana. Siku ya leo tunapojifunza ukajidhihirishe kwetu. Wako watu wako ambao wamekwama kwenye maeneo mbalimbali, wako ambao wamekwama kwenye kazi zao za mikono, wanahitaji upako utakaowaondoa kwenye mkwamo, utakaowasogeza mbele sawasawa na neno lako. Mungu unayetawala, na kabidhi ibada hii mikononi mwako, na neno hili ukalithibitishe kwa kila anayelisikia, likamponye na kugeuza maisha yake. Watu wote tuseme amina. Upako utendao kazi kimadhabahu Maana yake ni udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Upako utendao kazi kimadhabahu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu kiutendaji kwa mtu wa Mungu anayemtegemea au anayelitegemea jina lake. Mahali hapa tuliposoma Yohana 21 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema baada ya hayo Yesu alijidhihirisha. Kwa kwenye maisha ya Mkristo, wewe kama lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu, ni lazima Mungu ajidhihirishe kwako kiutendaji. Mkristo yoyote ni lazima uhakikishe unatembea na huyu Yesu Kristo kiutendaji, ili upate faida za kimungu, upate msaada wa kimungu kwenye maisha yako ya kiroho na kwenye maisha yako ya kiuchumi. Kwa hiyo upako unaleta msaada wa kimungu kwa mtu wa Mungu. Kwa Biblia inafundisha aina mbalimbali za upako. Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 14 tunaona Yesu anajidhihirisha kwa upako wa kiuchumi. Akina Petro walikuwa wamekwenda kuvua samaki. Samaki kwa ajili ya nini? Samaki kwa ajili ya biashara. Hawa ni watu ambao wanavua samaki, wamebeba nyavu zao, wamebeba mitumbwi yao, wanakwenda kuvua samaki. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya biashara. Kwa hawa ni wafanya biashara ya samaki. Kwa ni watu ambao wanashughulika na bahari, ni watu ambao wanashughulika na maziwa na viumbe vilivyomo ndani ya bahari. Kwa hapa tunaona Yesu anawafata kwenye kazi zao, kama ambavyo wewe ni mfanyabiashara, kama ambavyo wewe ni mfugaji, kama ambavyo wewe ni mkulima, kwenye eneo lako la kazi unahitaji upako utendao kazi ili upate faida. Kwa upako utendao kazi hujidhihirisha kwenye maeneo ya kazi, iwe ni ya kiroho ama kiuchumi. Kwa hiyo mtu yoyote asiyefanya chochote hawezi kuwa na upako wa kutokufanya chochote. Kama mtu huyo afanyi, maana yake anakwenda kinyume na kanuni ya Mungu, hawezi kupokea upako wa kimungu. Kwa sababu maandiko yanasema nendeni mkafanye kazi, na asiyefanya kazi hawezi kuwa na upako wa kimungu, kwa sababu Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inasema maana sisi wafanyakazi pamoja na Mungu, sisi ni shamba la Mungu, sisi ni jengo la Mungu. Kwa unapoenda kufanya kazi, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kiuchumi, maadamu una Yesu Kristo, yeye Mungu atafanya kazi pamoja na wewe. Kwa hiyo huwezi kudai upako wa wafanyabiashara kama ufanye biashara. Huwezi kudai upako wa wafanyakazi kama ufanyi kazi, kwa sababu Mungu atoi upako wa bure, anatoa upako kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo lazima ufanye kazi ili Mungu ajidhihirishe kwenye kazi zako. Kwa hapa tunaona akina Yohana, hapa tunaona akina Petro wanapokea upako kwenye kazi yao. Maana yake unapokwenda wewe, kwa sababu ni lango la mzaliwa wa kwanza, wewe ni madhabahu. Kwa Biblia kama inasema sisi ni jengo la Mungu, manake Mungu anakaa ndani mwetu. Yohana sura 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Kwa unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, kwa tunaona au anawapa upako kwa sababu walikuwa ndani mwake. Biblia inasema aliposhuka mahali ambako walikuwa hawajapata mpenyo wa kupata samaki, maandiko matakatifu yalisema walipata. Kwa wewe kama ni mfanyabiashara, wewe kama ni mkulima, wewe kama ni mfanyakazi, hakikisha unamuomba Bwana wa upako akupe upako kwenye kazi yako. Injili ya Luka sura ya 9 tunaona upako wa aina ya pili ni upako wa kitumishi. Upako wa kitumishi, upako wa kihuduma. Yesu anaachilia upako kwa wanafunzi wake wakafanye kazi. Nataja upako wa aina ya pili ni upako wa kufanya huduma. Kwa upako huu ni maalum kwa watu maalum wanaofanya kazi ya huduma. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo, akawapa upako, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya magonjwa. Mstari wa pili, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Kwa hawa ni watu walikuwa ni watu wa kawaida, lakini Yesu alipokwisha kuwaita akawaanoint, akaachilia nguvu itendayo kazi, upako utendao kazi, waende wakafanye kazi ya huduma. Kwa hiyo wewe unaifanya huduma ya madhabahuni, usifanye huduma kwa sababu sauti yako inatoka. Fanya huduma kwa chini ya upako. Na uwezo kasema nimesoma, najua Biblia. Kujua Biblia sio upako. Biblia kuijua ni maarifa. Lakini ufanye kazi chini ya upako, ni lazima umuombe mwenye neno akupake mafuta ya kulitangaza neno. Kwa watu wengi wanakwenda kwa sababu wanajua maneno. Kwa hiyo hawa wanafunzi Yesu alipokwisha kuachilia anoint. Kwa hiyo hapa tunakuta maneno ni mawili, akawapa uwezo na mamlaka. Kwa hiyo upako maana yake ni uwezo wa kimungu na mamlaka ya kimungu ndani ya mtu. Kwa ndani ya upako kuna uwezo, ndani ya upako kuna mamlaka. Kwa Yesu aliposimama mahali popote, uwezo na mamlaka vilidhihirika. Watu wakasema, mbona huyu anaongea kama ana mamlaka? Injili ya Luka sura ya 10 ule mstari wa kwanza. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila miji na kila mahali alipokusudiwa kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Mstari wa 9, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Mstari wa 17, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nalimuona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowazuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali hapa, mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo uone. Hawa ni watu 70 wamemsikia Yesu wakamwamini wakamfuata. Akaachilia nguvu, Luka 9, akaachilia uwezo na mamlaka, alafu akawaambia nendeni mkafanye kazi. Kwa tunaona hawa jamaa wanakwenda kuhubiri, wanaombea wagonjwa na watu wanafunguliwa, kwa sababu si kwa nguvu zao. Wanarudi wanaleta taarifa, wanamwambia Bwana Yesu, hata sisi pepo wanatutii.
Tulifikiria kwamba pepo wanakutii wewe tu, hata sisi. Maana yake Mungu anaachilia upako kwa mtu kwa sababu zake mwenyewe na kwa sababu za utukufu wa jina lake. Upako unaachiliwa. Kwa na wewe uelewe, hauwezi kuombea wagonjwa wakafunguliwa kwa sababu umesomea. Unahitaji upako. Kwa hapa hawa wakarudi wanashangilia. Na Yesu akawaambia, mamlaka niliyo nayo, niliyowapa, nimemuona shetani akianguka kama umeme. Maana yake waliokuwa wamefungwa wamefunguliwa, na waliokuwa na mateso wameachiliwa, kwa sababu upako ulikuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo huu ni upako wa kihuduma. Upako wa tatu utendao kazi kimadhabahu ni upako wa kimaongozi. Wewe ni kiongozi eneo fulani, wewe ni kiongozi kwenye sekta yako, wewe ni kiongozi kwenye idara yako. Kwa wewe ni kiongozi ambaye unafanya kazi ya kuongoza watu. Unahitaji upako wa kimaongozi, leadership anointing. Kwenye utendaji wako, unaposimama kama kiongozi, watu wamuone Yesu, waone upako, waone uwezo usiokuwa wa kawaida. Kumbuka tulikotoka. Wewe ni lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu. Nimesema madhabahu inajengwa na misingi mitano. Msingi wa kwanza ni neno litendalo kazi, nilifundisha. Msingi wa pili ni imani itendayo kazi. Msingi wa tatu ni maombi ya vita. Msingi wa nne ni sadaka inayonena, na msingi wa tano ni upako utendao kazi. Kwa upako utendao kazi hauwezi kufanya kazi kama hakuna hivyo vitu vinne. Kwa usije ukaanza kuomba upako utendao kazi wakati una neno linalobeba upako. Huwezi kuomba upako utendao kazi kama una imani inayobeba upako. Na huwezi kuomba upako utendao kazi kama una maombi yanayobeba upako. Huwezi kuomba upako utendao kazi kama hauna sadaka zinazobeba upako. Kwa sababu Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Yeremia 1:12. Kwa wewe unapokuwa umeitwa ukiwa na neno la Mungu la kitu fulani, hilo ndilo linalokuongoza Mungu aliangalie. Tumesoma Yohana 21. Yesu akawaambia shusheni nyavu. Hilo ni neno. Kwa upako ulikuwa kwenye lile neno, shusha nyavu. Kama wangejimwambafai wakasema tumeshusha jana hatukupata, hatufanyi, hata dagaa wasingempata. Yohana 21 tulikosoma. Yesu akasema shusha nyavu. Kwa hiyo hawa watu hawakuangalia historia tena, wakasema aliyesema ni Bwana, wakashusha. Kwa upako ulikuwa kwenye lile neno, shusha nyavu. Kwa waliposhusha nyavu, sio kwa sababu yao, ni kwa sababu ya imani inayotokana na neno. Shusha nyavu ni imani. Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia. Kwa wakati wanashusha, lazima automatically walikuwa wanaomba, wanamwambia Bwana akasema tutapata, Bwana amesema tutapata, tunashusha nyavu ili tupate. Kuna maombi pale. Kwa kawaida mtu wa Mungu hafanyi kazi bila kuomba. Kwa wakashusha nyavu, Biblia inasema wakapata. Kwa hapo tunaona kuna nini? Kuna neno, kuna imani, si ndio? Kuna maombi. Yesu akawaambia, leteni samaki mliowavua sasa hivi. Kabla hamjaenda sokoni, leta samaki, toa fungu la 10, toa zaka, toa shukurani, toa malimbuko, timiza nadhiri zako. Kwa hawa kina Petro wakaingia ndani ya mtumbwi wakavuta samaki. Walipovuta samaki wakaweka kwenye mkaa, sadaka kwa Bwana. Walipomaliza kuweka ile sadaka, ukiendelea pale chini, Yesu anaachilia upako kwa Simoni. Akamwambia, Simoni mwana wa Yona, wanipenda? Akasema, wajua Bwana. Akampa kitu. Akamuuliza mara ya pili akaachia. Akamwambia mara ya tatu akaachia. Na kufundisha uelewe. Kwa ukisoma haraka haraka utaona samaki hapa, hautaona upako. Lakini mimi hapa Yohana 21 mstari wa kwanza mpaka wa 14 sikufundishi habari ya samaki, na kufundisha habari ya upako utendao kazi.
Kwa ndani ya upako utendao kazi kuna vitu kadha wa kadha ukiangalia unaviona. Kwa mahali hapa tunaona mtumishi wa Mungu huyu akapata samaki. Na jioni ya leo mnaofanya kazi mtapata mnachotafuta. Kwa nimeeleza haya ili uelewe. Upako wa tatu ni upako wa kimaongozi. Alikuwa nao Danieli. Danieli sura ya 5, fungua mstari ule wa 11. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho wa miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakalidayo na wanajimu. 12. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana ndani ya Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafasiri. Sema amina kwa Yesu. Kwa hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Danieli. Yeye yupo kwenye uongozi wa taifa la Babeli. Hawa ni Wayahudi walikuwa wametekwa nyara. Bwana amewapeleka Babeli wa mishoni miaka 70. Alikuwepo Azaria, alikuwepo Mishaeli, alikuwepo Anania na alikuwepo na Danieli. Lakini ambacho nataka tujifunze kwa jicho, watu wa Babeli walikuwa wanategemea miungu yao. Watu wa Babeli walitegemea wachawi. Watu wa Babeli walitegemea miungu kwenye uongozi. Lakini Danieli anasimama katikati ya wanaotegemea uchawi chini ya upako wa kimaongozi. Unaweza kufanya kazi na watu ambao hawajiamini, watu ambao hawamjui hata huyu Yesu, lakini kwa sababu ya upako ambao Mungu ameweka juu yako watamuona Yesu kupitia wewe. Kwa hiyo hawa wanamwambia Belshaza, baada ya kufa mfalme Nebukadneza, akainuka mtoto wake anaitwa Belshaza, akamdharau Danieli, akachukua mpaka vyombo vya madhabahuni vilivyokuwa vimetekwa toka Israeli akavinywea pombe. Wakati anafanya starehe, anakunywea vyombo vya madhabahu, vyombo vya madhabahu ananywea pombe. Akaona maandiko yameandika mene mene tekeli na peresi, lakini yale maandiko hakujua tafsiri yake. Kwa hiyo akaita waganga na wachawi wakashindwa kufasiri. Biblia inasema akafadhaika sana, akahuzunika sana, akasononeka sana. Mwisho wanamuita, wanamshauri kwamba baba yako Nebukadneza alifanikiwa kwenye uongozi wake kwa sababu alikuwa na mtu mwenye upako. Baba yako alikuwa na mtu mwenye upako. Kwa Nebukadneza sio Mwisraeli, ni Mkalidayo, anaabudu miungu ya Babeli, Mungu Aku, Mungu Beli. Lakini alipofika katikati hapa, alipompa nafasi ya uongozi, upako uliokuwa juu ya Danieli, ilibidi wachawi, waganga, wanajimu wapige goti chini ya Danieli. Wakati wewe unapambana kukemea wachawi, waganga wafe, Danieli alikaa nao. Mchawi kama hakuzuru, hata ungefanyaje hawezi kufa. Mchawi kama hakushughulikii wewe, yeye anashughulika na mambo yake. Wewe mlaani unavyojua kumlaani hafi, kwa sababu Mungu anaitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu. Mungu anachotaka miungu ipige goti mbele yake. Wale mapepo wakamwambia Yesu, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kutuhukumu kabla ya wakati? Biblia inasema yale mapepo yakamsihi yaingie kwa nguruwe. Kwa hiyo yalikuwepo mapepo 2000. Yesu akayaamuru yaingie ndani ya nguruwe kwa sababu sio muda wa hukumu. Kwa wakati mwingine unapoomba, omba kwa kuelewa. Umeajiriwa sehemu fulani, unafanya biashara sehemu fulani, unashangaa unaye wa kushoto amebeba ilizi, wa kulia amebeba pembe, wa mbele kabeba nyoka, wote mko saiti. Zaburi 27:8 anasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi.
Sisi tunalitaja jina la Bwana katikati yao. Kwa hiyo nataka nikueleze Mkristo, hautafanya biashara peke yako, utafanya biashara nao. Kwa Bwana ameweka upako wa kimaongozi huu ambao unamsaidia mtu ambaye anaongoza, roho za upinzani zisalende mbele yake. Kwa upako aliokuwa nao Danieli ulikuwa sio kwa vibrate watu kwamba nikisimama mahali pala watu wanaanguka. Hapana, ulikuwa ni upako wa kuongoza. Watu walikwenda kuomba hekima, watu walienda kuomba maarifa, watu walienda kuomba kwa sababu walikuwa wanaona ana kitu cha tofauti. Upako wa kimaongozi alikuwa nao Yusuf. Mwanzo 41, upako wa kimaongozi. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani? Alimuona wapi? Kwenye anointing. Farao ni mchawi, anaabudu uchawi. Lakini alipomuona Yusufu akagundua huyo sio mfungwa wa kawaida. Kwa watu wa ulimwengu wa roho huangalia kiroho, kama ni kasha wanajua. Narudia tena, narudia tena, watu wa ulimwengu wa roho, maana yake wale wanaotegemea mizimu, majini, antena zao zinanasa. We kama ni mtu wa kiroho wanakufahamu, na kama mbabaishaji wanajua. Usije ukafikiria hawajui, wanajua. Mwanzo 41:38 anasema Farao akawaambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Mwanzo 41:38, upako wa kimaongozi. Kwa Yusufu akwenda kuhubiri kwa Farao. Yeye alisimama mbele ya Farao akafasiri ndoto. Lakini wakati anaongea Farao ana huyu sio mchawi. Akaiona nguvu itendayo kazi isiyo ya kawaida, akasema tupate wapi mtu? Ukiwa na upako wa kimaongozi utakutengenezea nafasi ya kukaa na wakuu. Watu wengi wanapambana kutafuta nafasi ya kukaa na watu wakubwa, lakini wewe kwa upako Mungu atakufungulia mlango. Utakaa na watu wakubwa mpaka mwenyewe utasema kama si Mungu hapa nisingefika. Kuna wakati Mungu atakufungulia mlango, si kwa sababu nyingine, amekupaka mafuta. Kwa Yusufu alikuja kama mtumwa. Yusufu hakwenda Misri kuwa waziri mkuu, alikwenda kuwa mtumwa. Lakini kwa sababu ndani mwake alikuwa na upako, akajikuta ni waziri mkuu. Kwa nini? Ana upako wa maongozi. Wako watu kadha wa kadha kwenye Biblia walikuwa hawana elimu ya darasani, watu wakawapima. Twende Matendo ya Mitume sura ya 14. Wakina Petro walikwenda eneo moja linaitwa Listra. Walipofika kule, ukianzia mstari wa 8 Matendo ya Mitume, wakamwombea kiwete akatembea. Kiwete alipotembea, watu wakashangaa, hawa ni watu wa namna gani? Baadaye ukienda Matendo ya Mitume 16, wakawaweka gerezani. Wakajaribu kuufunga upako, lakini upako kama alivyosema ni uwezo wa Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kuzuia. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16, usiku wa manane Paulo na Sila wanaomba. Biblia inasema Mungu akashuka ndani ya upako. Maana yake Mungu akajidhihirisha ndani ya gereza. Kwa nini Mungu alikwenda ndani ya gereza? Kwa sababu kulikuwepo watumishi wake. Kwa maana yake mtu wa Mungu aliye na upako utembea na upako, ukaa na upako, uishi na upako. Kila anapokwenda upako wa Bwana unakuwa pamoja naye. Kwa Bwana akajidhihirisha ndani ya gereza. Watu wote wakaona, kwa sababu vifungo vya wafungwa wengine vilifunguliwa kwa sababu walikuwa na mtu mwenye upako. Kwa mahali hapa tunaona waziwazi kilichomfanya Paulo na Sila watoke gerezani ni anointing, ni ule upako ambao Mungu aliuachilia ndani ya gereza. Nenda Matendo ya Mitume 12, wakati Petro amewekwa gerezani, kanisa linaomba kule kwa Mariam, Mungu alikwenda ndani ya gereza akamfungua Petro. Walinzi walikuwepo wanalinda, wanamzuia Petro, wanasema kesho lazima auawe. Usiku ule Bwana akamtoa ndani ya gereza. Kwa hiyo upako wa kimungu ukiwa ndani ya mtu unafungua mafungo. Aina ya nne ya upako ni upako wa kupigana vita vya kiroho. Upako wa kupigana vita vya kiroho, upako wa kupigana vita vya kimadhabahu. Unahitaji upako kabla ya kwenda vitani. Sio kila aliyeenda kwenye vita alishinda.
Kuna walioenda wakapigwa. Kwa hili wewe upate kushinda, lazima uende na upako vitani. Wa Samueli wa kwanza sura ya 17, upako wa 4 ni upako wa kivita. Utaandika Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza, andika mpaka ule mstari wa 58. Tutasoma ule mstari wa 37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Kwa wana wa Mungu, mkisoma hapa, jeshi la Israeli lilishindwa vita dhidi ya Goliath kwa sababu ya kitu kimoja, alikuwa na upako wa vita. Goliath alikuja na upako wa kimiungu. Samueli wa kwanza sura ya 17 ule mstari wa 43, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unanijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi, maana yake akamloga, maana yake akamshusha. Hatumii mkuki kumshusha wala upanga, anatumia jini. Kwa hapa siri ya vita ya Goliath alitegemea miungu. Siri ya vita ya Daudi alimtegemea Mungu. Kwa upako wa kimungu humdhihirisha Mungu kwenye vita, na upako wa miungu hudhihirisha miungu kwenye vita. Kwa unapoenda kupambana kiroho, unapoenda kupambana kimadhabahu, vyovyote vile kwenye uwanja wowote, fahamu kuna timu mbili. Kuna hawa wanaotegemea miungu, usisahau hilo. Kwa kama kuna mtu anakudanganya kwamba miungu haipo, muhuni, kwamba ukiokoka hakuna vita. Daudi alikuwa ameokoka kuliko wewe. Goliathi akachukua kibuyu, Goliathi akachukua terafi, Goliathi akalaani. Kasome Ezekiel 21:21. Mfalme wa Babeli ili aikamate Israeli aliweka vibuyu kwenye njia panda. Analiroga taifa la Bwana, anataka aliteke. Hakwenda na jeshi tu, alikwenda na kibuyu, alikwenda na maini. Ezekiel 21:21, mfalme wa Babeli akasimama njia panda inayoelekea Yerusalemu akiwa na vibuyu vya uganga mkononi, ana na sadaka ya mnyama, amechukua maini. Kwa Israeli anaanza kuwasoma kwenye ile sadaka. Madhabahu lazima iwe na sadaka inayonena. Hapa Babeli Nebukadneza anaweka maini. Ezekiel 21:21. Kwa madhabahu unayoitumikia lazima iwe na neno, lazima uwe na imani, lazima uwe na sadaka, na lazima uwe na upako. Kwa wewe unafikiria Nebukadneza akaja na majeshi, alianza kuroga. Kwa hawa unaowaona wanakudhibiti, unaoona wanakuchezea, hawaanzi kukuchezea tu, wanaanza kukuzofisha. Wanakuondoa kwenye biashara, wanakuondoa kwenye ndoa, wanakuondoa kwenye mfumo, wanakuondoa kwenye soko. Wewe unaanza unakuja kushtuka biashara yake imekufa. Kwa kama sio mtu wa rohoni, unaongeza na mtaji na wenyewe unaenda. Unakopa kwingine inaenda. Hapana. Upako wa Mungu ukiondoka kwako, upako wa kimungu ukiondoka kwako, upako wa kimungu ukipungua kwako, nguvu ya udhihirisho inapungua. Upako wa kimungu ukiondoka ukapungua, na udhihirisho wa Mungu kwako unapungua. Yesu anasema nasikia nguvu zimenitoka. Kwa ninapohubiri hapa upako unanitoka, ni lazima nilichaji. Kwa Daudi naye akamwambia Goliathi, unijui. Mstari wa 44. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege za angani. Mstari wa 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia kwa jina la nani? La Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Kwa Daudi hakwenda kupigana kwa ajili yake. Daudi alikwenda kupigana kwa upako wa Bwana Mungu wa majeshi. Narudia, Daudi alikwenda kupigana kwa upako wa Bwana Mungu wa majeshi. Narudia tena, Daudi hakwenda kupigana kwa ajili yake, bali alikwenda kupigana kwa upako wa Bwana Mungu wa majeshi. Lakini wewe ikitokea na kutokea, unajifunga kanga mwenyewe. Nasema utaona ndugu yangu, utapigwa. Daudi anasema nakujia kwa jina la nani? La Bwana Mungu wa majeshi.
Akaokota mawe matano laini akaweka ndani ya nini? Ya mfuko wa kichungaji. Jiwe la kwanza ni neno la Mungu litendalo kazi. Jiwe la pili ni imani itendayo kazi. Jiwe la tatu ni maombi yatendayo kazi. Jiwe la nne ni sadaka inayonena. Jiwe la tano ni upako. Kwa madhabahu ya Daudi ilibeba vitu vitano. Kwa lazima mama, baba, kabla hujaingia vitani, hakikisha una upako wa vita. Wakorinto wa pili sura ya 13:4, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho na zina uwezo katika Mungu. Kwa ni lazima Mkristo ujinoe. Upako wa kupigana vita utausoma Kutoka 17 mstari wa 8 hadi 16. Ulishuka kwa Yoshua toka kwenye mlima wa maombi wakati wanakwenda kupigana na Amaleki pale Refidimu. Bwana akaliviri power, Bwana akaachilia nguvu. Yoshua anapiga mkuki, unaenda unaua maadui. Lakini angalia upako ulipopungua. Kutoka 17:11, Kutoka 17:11, Biblia inasema upako ukapungua kwa Musa, akashusha mikono kwenye uwanja wa vita wakapigwa. Wewe ukipigwa kidogo unalalamika, Mungu ameniacha. Mungu hajawahi kuacha, wewe ndio umemwacha Mungu. Ukiua maombi, ukiua continuous prayer, maombi endelevu, ukiua ibada endelevu, ukiua tabia yako ya kimungu ndani, unaua upako wako. Kushinda jana hakufanyi ushinde kesho. Kila kesho ina mambo yake na kila leo ina mambo yake. Hakikisha una upako wa leo utakao kusaidia leo. Usiende kwa mazoea. Nasema jana nilishinda na leo nakwenda kushinda. Hapana, upako wa leo ni wa muhimu. Maombolezo 2:19 anasema inuka ulalamike mwanzo wa makesha. Kabla ya kujiacha omba upako wa kwenda kwenye biashara, wa kwenda kwenye kilimo, wa kwenda kwenye mifugo, wa kwenda kwenye huduma, omba upako. Nimesema Maombolezo 2:19, Mungu anasema inuka ulalamike mwanzo wa makesha kabla hujaenda kazini. Kwa kinachotangulia sio kwenda kazini, kinachotangulia ni kuomba upako. Kuna aina nyingi za upako. Kuna upako wa kufungua lango. Isaya 60:11 anasema na malango yako yawe wazi. Maana yake unakuwa na upako wa kufungua malango. Sio kila mtu anafungua mlango. Kuna wengine mpaka wafungulie mlango ndio wanaingia. Hasa kama wewe ni mfungua milango, Bwana amekuweka malangoni ili ufungue milango. Omba upako wa kufungua milango kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kabila lako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya uzao wako. Unamuomba Mungu anakupa upako wa kufungua milango. Lakini kama uelewi, utaona watu wako wanaumia. Naongea nawe my friend, upako wa kufungua mlango. Isaya 62:6-7 anasema nimekupa upako, nimeweka walinzi kwenye milango yako. Hey Yerusalemu, hawatanyamaza mchana. Kwa nini hawanyamazi? Maana yake kazi yao ni kufungua milango, ni upako. Kwa kuna aina nyingi za upako, wana wa Mungu. Madhabahu lazima iwe na upako utendao kazi. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu kabisa. Baba, watumishi wako wamesimama mbele zako na sadaka zao. Wewe ni Mungu uliyesema unaachilia upako utendao kazi ukatende kazi. Bwana, leo tulisema tunakushukuru. Nami naomba hawa kutokana na kazi zao, kutokana na biashara zao, leo kila mmoja Mungu ukatembee naye. Ulikwenda kwenye bahari ya Tiberia, ukajidhihirisha kwa kina Petro wakati wanashusha nyavu zao. Siku ile hawakupata kitu, lakini kwa neema yako walipata kitu baada ya kuwapa upako. Nami naachilia upako kwa watu hawa wanapokwenda kushusha nyavu zao, Mungu kawaonekanie. Bwana ukawaonekanie kwenye biashara, Bwana ukawaonekanie kwenye huduma, Bwana ukawaonekanie kwenye kazi zao. Kila mmoja anaachilia upako sawasawa na neema iliyoko juu yake. Wanapokwenda vitani wakapambane na wakashinde, kusitoke kufa kufa ndani mwao wala kuzaa mapooza. Katika jina la Yesu naachilia nguvu, naachilia uzima, naachilia afya, naachilia kupona katika jina lenye uweza na nguvu. Amen.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.